Sasa ulipofahamu vipi huku na hauna mwenyeji?
Mimi kuna rafiki yangu aliniambia, alinielekeza huku kwamba kuna huyo mzee nilokuambia yule kwamba anatoa msukule. Nikiupata msukule nikaweka nanili kwenye biashara yangu ya saluni, biashara yangu inaenda vizuri sana.
Msukule.
Mm. Sasa mbona unacheka?
Ya, nacheka kuona kuna kitu ukifahamu. Najua msukule ni maiti inayotembea, yaani ni mtu ambaye ashakufa katika ulimwengu wa kiroho, hasa anakuwa katika ulimwengu za kishetani tuseme.
Usiniambie.
Na bahati mbaya huyo mzee amekuwa na hiyo kanuni ya watu wengi wanakuja wakijua ni mganga, lakini mwisho wa siku wanauliwa na kufanya misukule kama hivyo unavyoona. Sasa huyo rafiki yako alikuwa kutafutia mema kabisa.
Mungu wangu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Vipi kazi ya bosi ulifanikiwa?
Da, wewe acha tu. Ile kazi nimefanikiwa, lakini mle ndani kuna ulinzi mkali mno.
Lakini si ulifanikiwa kuweka chipu?
Ya, nimefanikiwa, nimeweka kwenye mfumo wa bomba.
Ah, kusanikie.
Mimi mtoto wa mjini bana.
Kazi nzuri sana mzee.
Hivi unadhani ukipata hiyo milioni 5 utaifanyia nini?
Hapo ni kwenda viwanja tu kula bata mzee.
Kwa hiyo upo lazi kufa kwa ajili ya kula bata?
Samuel mdogo wangu, sikiliza nikwambie, kufa ni kufa tu. Hata kama ukiwa usingizini, kifo kinaweza kukukumba. Na hata hivyo, hiyo milioni 5 hata nikisema nijenge hapa mjini haitoshi kununua kiwanja mdogo wangu. Na vipi, kwani una mipango gani?
Kikubwa ni kuweza kuangalia namna gani ya kufanya tuweze kutoka huku, cha kwanza tukiwa salama. Na kazi nyingine ngumu ni kutoka huku bado, yaani bado panahitaji umakini wa hali ya juu sana.
Mungu wangu.
Na sijui rafiki yako yeye aliambiwa na nani kuhusiana na huyo mzee, manake napatwa na wasiwasi sana, pengine labda na yeye akawa anajua nyuma ya hili.
Ah, si unajua hizi biashara ndugu yangu, bila pesa mjini unahangaika. Mimi nikutana naye akanishauri, labda naye ndo anayotumia kwa sababu na yeye saluni yake inajaza wateja wengi, kwa hiyo ndio maana nikamwamini nikamsikiliza. Kwa analeta mimi kuja kufa huku jamani. Nimechoka.
Unajua kwenye maisha usipende sana kuamini watu, hususan masuala ya waganga. Haya sio masuala mazuri sana. Umekutana na mtu tu from nowhere anakwambia na mganga na dawa, mwisho wa siku unaenda unajua kwamba anaenda kusaidia, kumbe sasa yule ambaye amekupeleka pale ndio anaenda kuua wewe hii biashara yake ikue zaidi.
Eh,
Umeona?
mpaka naogopa.
Haina haja kuogopa, lakini kama nilivyokuahidi kwamba mimi jukumu langu ni kuhakikisha wewe unatoka huku salama kabisa mpaka unafika mjini tukiwa sambamba vizuri, mimi na wewe hamna kinachoharibika.
Kweli?
Lakini na kazi yangu moja pia ambayo imenileta huku mimi.
Tena? Kazi gani na hujaniambia kweli?
Hii kazi bado kuna watu nawatafuta ambao ukinipa ushirikiano mzuri na mimi nitatoa ushirikiano mzuri sana.
Mimi tena nipo ushirikiano. Nimenusurika kufa, bado naona nataka unipeleke kwenye nanili zingine. Ah, yani.
Kazi yako wewe kwangu sio kubwa sana. Nahitaji uwe kivuli, yaani nataka nifanye kazi yangu mimi, lakini wewe unasimama mbele yangu. Sawa? Yaani kazi ambayo hautumii nguvu nyingi. Na mimi nitakulinda, jukumu la kukulinda nalo mimi, kwa sababu bado kazi ipo ngumu sana kutoa huko. Unajua?
Inahusiana na huo huo uchawi au?
Okay. Ila mi sidhani kama ile nyumba ina milioni 50 tu.
Kwa nini?
Kwa sababu bosi anatudanganya. Kwa jinsi nilivyoangalia mipango, mission na ulinzi ulivyo mkubwa ni zaidi ya milioni 50.
Lakini chunga sana. Na yako sija kukuponza, tufanye kazi.
Hapana. Huu ni mchongo wa hela.
Hivyo ndio vitu nataka. Ila havihusiani na uchawi. Nisije nikaenda kufa.
Hapana. Kwenye uchawi huko hautoshiriki wewe. Huko itakuwa jukumu langu mimi. Lakini wewe nitakuwa nakupa utaratibu mdogo tu kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sawa, tukishafanikisha hili tutarudi mjini, unapiga una make hela nyingi sana. Mimi nafikiri masuala ya waganga utachana, hata masuala ya saluni sio kufanya wewe. Sawa.
Hapo sawa, hamna shida. Ila tu usiniweke kwenye matatizo. Maana mwenyewe tu tayari na matatizo. Hapo niingize kwenye matatizo mengine.
Siwezi kuingiza kwenye matatizo. Kikubwa tu kuwa makini na watu wa huko. Sawa, kwa sababu huku pia kuna huyo mzee ana uwezo wa kuja kama mwanamke, ana uwezo wa kuja kama, yaani anaweza akachukua hata sura yangu mimi pia. Akaja Huyo mzee.
Huyo huyo mzee.
Kwa hiyo kuna kodi ambazo nitakupa. Yaani hata amekuja mtu unahisi ni mimi, hakikisha kuna namna nitakuelekeza namna unajua kabisa kwamba huyu ni mimi na huyu si yeye, si ndio? Maana mpaka sasa uko kwenye hatari, yaani upo kwenye hatari kubwa kwa sababu tunakumbuka pale ulipokuwa unakaa. Kwa hiyo jamaa atakaporudi alikuta haupo. Pia ni mchakato wa kwanza kutafuta wewe. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza utaanza kuziba msitu. Ukiziba msitu maana yake na hakuna mtu yote kutoka wala kuingia. Maana yake bado utaendelea kutafuta wewe.
Sasa wewe unaposema utanipeleka mjini tunapitia wapi?
Ah, si ndio maana uko na mimi. Jukumu la kufikisha mjini na kwangu mimi, sio la kwako wewe. Sawa mama? Sawa?
Sawa.
Eh, wewe usio na
Vipi kuhusu Akili?
Shoga yangu Akili.
Usiniambie tena.
Sasa nisikwambie nini tena dada? Nisikwambie nini? Yaani hapa nimewaza nikawazua shoga yangu. Yaani Akili anatakiwa aachwe tu kwanza, awekwe kando kidogo. Maana hivyo si unajua madeni yote hayo unategemea mimi nalipaje hivi kukaa na mtu ambaye unaongea sasa hivi hichi kitu. Ukishamaliza kukiongea hauoni matokeo, hauoni sijui kafanya kitu gani, yani hauoni kitu chochote. Yani wewe mradi tu umekaa unamshauri kimaliza imeisha. Sasa sielewi huwa anafanya au hafanyi, sielewi.
Sasa ndugu, tutafanyaje kuhusu kodi? Na unajua tarehe 1 hiyo inakuja.
Dada, kodi inapatikanika. Huyo mtu kwanza ambaye yuko hapa sasa hivi akilini mwangu, ambaye yupo sasa tayari kwenye macho yangu sasa hivi, yani ndo yani mboni ya jicho langu yupo namwangalia yeye.
Usiniambie.
Subiri dada uone. Yani siku yani nakuja tu, yani hata sio hata siku nyingi. Wiki tu unayopita hapa utaniona. Kwa hiyo usishangae hii mitoko mitoko nikwambia kweli kweli kweli. Utajionea mwenyewe. Ile nyumba mbona tutainunua?
Hey, nyumba hii au wewe unaongea nyumba ipi?
Dada, unaniamini uniamini? Yaani shai kuwaza kitu changu kikakaa.
Haya nayo mapya. Unanishangaza kabisa.
Sasa shoga yangu nikwambie. Huyo mtu ninayemfukuzia majibu utakuja kuyapata.
Acha basi.
Majibu lazima uje uyapate dada. Yaani maana yani yeye akikaa ni kuongelea na sijui ni kuongelea sijui milioni mia ngapi, sijui milioni mia ngapi. Tunashindwa hela ya kununulia ile nyumba. Ile nyumba tunainunua.
Nasubiri nione dada. Mimi nasubiri tununue nyumba baba mwenye nyumba.
Wewe endelea, wewe nicheke.
Lengo la zumuni la kuita hapa, kuna taarifa ambayo nataka niwapatieni. Ndio. Huku kijiji tumekaa muda mrefu sana. Lakini hamna kitu ambacho tunakifanya. Tunapoteza muda. Hamna chochote ambacho tunakifanya. Kwa hivyo Taarifa iliyopo nyinyi ni kutoka huku kurudi wapi? Kurudi mjini. Lakini kabla mjarudi, cha kwanza niambie mmeniuzi sana. Yaani moja kitu ambacho mmenikera, mmeniboa sana. Ile nyumba pale tulifanya kusaidiwa. Nimefanya mpaka ule mzee wa sasa hivi kafukuzwa. Tunahamia kwenye makazi ambayo hata hii hayaridhishi kifupi. Si ndio? Lakini pia tajiri kama tajiri kadai mrudi mjini. Sasa na hatuwezi kumpinga kwa sababu ndio bosi kaamua. Si ndio? Hatuwezi kufanyaje?
Kumpinga.
Hatuwezi kumpinga kwa sababu bosi kaamua. Na yote ni sababu ya uzembe wa kazi zenu ambazo mnapewa kazi kufanya, mnashindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Mkipewa kazi mnazingua. Si ndio? Lakini ushauri wangu tu kwenu, pindi mtakapoanza kurudi au pindi mtakapoanza safari, kitu cha kuzingatia ni porini pale. Nafikiri mnajua wazi kabisa hii kijiji namna gani kimejaa uchawi. Ndio, mnajua kabisa uchawi wa kutosha. Kwa hivyo, na sehemu ya kuangaliza na kujichunga nayo, sehemu ya tahadhari zaidi ni kwenye ule msitu pale. Sawa?
Sawa.
Kwenye ule msitu kuna vitu ambavyo natakiwa mfanyaje? Mzingatie. Cha kwanza,
Wewe. Haya. Njoo.
mtakapoanza safari kuna njia ambayo ina partition mbili. Kuna njia ya mkono wa kulia na njia ya mkono wa kushoto. Sasa mkifocus na njia ya mkono wa kulia, hiyo mmepotea mzee. Kwa hiyo tunakuwa tumewapoteza nyie na ambacho kimewaleta huko hamjakipata na pesa yote hamjafanyaje? Hamjaipata. Lakini mkipita njia ya mkono wa kushoto, hiyo mnafika salama kabisa. Lakini angalizo la pili, kuongea. Maana nyinyi ni watu wa porojo sana. Kwa hiyo mnapoingia kwenye ile msitu hakikisheni kwamba mnakuwa ni kimya. Yaani mpaka mtakapomaliza ile pori ndio stori zenu fanyaje? Ziendelee. Kwa hiyo kuwe na umakini wa hali ya nini? Wa hali ya juu. Umeelewa? Na mtakapofika mjini hakikisheni basi mfanye kazi. Mfanye kazi. Yaani mnahuzunisha sana, na mfanye kazi. Kwa sababu toka mmekuja hamna chochote ambacho mmefanya. Yaani hamna chochote ambacho mmekifanya. Hebu imagine. Yule dogo aliyekuja kweli ni wa kufanya nyie mrudi, yaani yule dogo watu wawili nyie kweli ameonekana hiyo ni bora zaidi kuliko nyie. Kweli? Haiumizi hiyo mzee. Hiyo lazima iume, si ndio?
Hiyo inauma.
Kwa hiyo mtakaporudi mjini mjifunze basi. Kuweni serious na nini? Na kazi. Nyinyi ni wanangu, tumeishi muda mrefu na wakubali kisha. Yaani nakubali mno sana. Nyinyi ni wanangu nakubali sana, lakini ni wazembe kwenye kazi. Lakini hatuna budi. Kauli ya bosi haipingwi, au sio?
Kweli.
Kwa hiyo safari mtaanza hivi au mtaanza kesho?
Hapana, hisi tutaondoka kesho. Maana nikisema sasa hivi muda umeshaenda. Alafu ule msitu ni hatari sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuondoke kesho asubuhi mapema. Ndio itakuwa vizuri zaidi.
Basi sawa. Jitahidi tu. Sawa wanangu.
Haina shida, haina shida.
Bwana useme kitu mwanangu.